Zilitoka tuzo za TMA, lakini pia mwaka huu zimerudi tena, na mwaka jana hatukuona kwenye kipengele chochote, na mwaka huu pia imeenda vile vile. Ni kwamba 2022 labda hakuna kazi ambazo zilionekana kwako Fido?
Kazi zipo, kazi zipo, sema hizo tunzo zimepangwa, kwa hiyo huwezi ukashindana na vitu ambavyo wameshapanga. Hata huo mkutano uliofanya Arusha, sijui kuwaita wasanii, hiyo ni fake tu. Wanajaribu kuwashawishi wasanii hata underground, labda tu wajisajili serikali ipate hela, lakini they know what exactly they do. Wameshachagua watu wao. Kama kwenye matunzo ya hip hop unamweka Bilnas, wewe unaye akili sawa? Kwa hiyo hizo tunzo zimepangwa. Yani hatuna hata mpango nazo, ni tunzo za kisoro, na watu wenyewe waliopewa kwanza wawakilishe Arusha ndo kama hao mafala kama DJ Azu, fala fulani, bonge ya boya. Hamna DJ boya Arusha nzima kama DJ Azu. Huyo ndo anaua mziki wa Arusha. Kwa hiyo wale watu pia waliopewa wawakilishe watu wa Arusha hawafanyi chochote cha Arusha. Wao wanasindikiza sindikiza tu, lakini hawako really na mziki wa watu wa Arusha.
Kumekuwa lakini na mikutano na baadhi ya vikao ambavyo vinaitishwa na waandaaji, na inasemekana wasanii mnakuwa wazito kwa pia.
Wasanii gani au vikao gani hivyo? Vikao vipi hivyo? Wao hiyo vikao wameshachukua bajeti yao, wanakula huko, wanatuitaita sisi kufanya nini? Vikao vya nini? Wewe kwani huoni mziki YouTube unaofanya vizuri usikii huko? Si unamchukua msanii, unajua huyu ni msanii anafanya vizuri. Vikao vya nini? Hiyo vikao ni unafiki, unafiki wa BASATA wa kujionyesha kwamba wameshapewa bajeti yao waje wafanye mkutano huko, wanachagua chagua, hamna kitu, wote wanachagua. Ni wanafiki wote, matunzo yenu yote ya kinafiki. Nyie na hiyo kamati yenu mnaweka Arusha, sijui akina DJ Azu, sijui wote wanafiki, hamna kitu wote. Lakini sisi hata tusipopata tunzo, sisi ni namba moja street, sisi tuna matunzo ya mtaa. Kwa hiyo matunzo yenu kwanza, magoldi feki, uduanzi hatutaki.